DW Habari za Ulimwengu.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kwamba Israel itaendelea na mapambano yake katika ukanda wa Gaza hadi watakapopata ushindi kamili dhidi ya wanamgambo wa Hamas licha ya kuwapoteza wanajeshi wake wengi hapo jana katika mashambulizi hayo. Netanyahu alisema jana taifa lake lilipitia kipindi kigumu tangu kuanza kwa mapigano hayo Oktoba 7 na kuapa kwa niaba ya wale aliowaita mashujaa wa taifa hilo na maisha ya watu wa Israel kwamba hawatoacha kupigana hadi watakapoupata ushindi kamili. Amesema jeshi lake litachunguza mkasa ambapo wanajeshi 21 waliuawa wakati jengo moja liliporipuka katika ukanda wa Gaza na kusababisha idadi jumla ya Waisraeli waliouawa hapo jana kufikia 24. Sanaa. Marekani na Uingereza wameendeleza mashambulizi yao ya pamoja ya kijeshi kwa siku ya pili leo dhidi ya waasi wa Houthi kufuatia mashambulizi yaliyofanywa na waasi hao katika bahari ya Shamu. Waasi hao wanaoungwa mkono na Iran wameapa kulipiza kisasi. Mashambulizi ya leo yaliyofanyika mapema alfajiri yaliyosikika mjini Sanaa nchini Yemen yanadaiwa kulenga maeneo 8 ya Wahuthi. Uingereza na Marekani waliwashambulia kwa mara ya kwanza waasi hao mapema mwezi huu, na Marekani ikaanzisha shambulizi jingine la angani dhidi ya makombora ya Wahuthi iliyosema inatoa kitisho kwa raia na meli za kijeshi. Hata hivyo, waasi hao wameapa kuendelea kushambulia ikiwa ni sehemu moja ya mzozo unaokuwa Mashariki ya Kati unaofungamanishwa na vita vya Israel na Hamas uliozua wasiwasi wa kutanuka kwa vita vitakavyoihusisha Iran. London. Baraza la juu la bunge la Uingereza limepiga kura kuchelewesha mpango wenye utata wa serikali wa kuwapeleka wahamiaji nchini Rwanda. Hatua hiyo ni pigo kubwa kwa Waziri Mkuu Rishi Sunak aliyeliomba baraza hilo kupitisha mpango huo akisema ndio matakwa ya Waingereza walio wengi, na alisikika akisema hatukubali mahakama ya kigeni kumzuia kukamilisha mpango wake.
I've been crystal clear repeatedly that I won't let a foreign court stop us from getting flights off and getting this deterrent.
Nimekuwa wazi kabisa kusema kila wakati kwamba sitokubali mahakama ya kigeni kutuzuia kuwapeleka wahamiaji Rwanda.
The bill specifically contains the power and makes it clear that ministers are the ones that make these decisions.
Mawaziri ndio wanaoamua na bunge lilipitisha hilo.
Parliament has supported that.
Kura 214 kati ya 171 zilipigwa kuchelewesha mpango huo uliotiwa saini kati ya Uingereza na Rwanda hadi pale serikali ya Uingereza itakapoonyesha na kuthibitisha kwamba Rwanda ni mahala salama kwa wahamiaji watakaoondolewa kutoka Uingereza. Mpango huo ni muhimu kwa serikali ya kihafidhina ya Rishi Sunak kudhibiti uhamiaji haramu kwa kuwapeleka waomba hifadhi katika taifa hilo la Afrika Mashariki. Istanbul. Kura ya kuidhinisha Sweden kuwa mwanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO imepangwa kufanyika katika bunge la Uturuki baada ya miezi mingi ya shinikizo kutoka kwa washirika wa NATO. Kura hiyo ipo katika ajenda ya bunge la Uturuki hii leo, lakini muda haswa itakapopigwa kura hiyo bado haujajulikana. Iwapo Uturuki itaidhinisha Sweden kujiunga na jumuiya hiyo, Hungary ndio itakuwa nchi pekee mwanachama wa NATO ambaye haijaidhinisha Sweden kujiunga na muungano huo wa kijeshi. Kila mwanachama wa NATO anapaswa kutoa ruhusa ili Sweden iweze kujiunga. Kamati ya mambo ya kigeni ya bunge la Uturuki tayari ilipiga kura kuiruhusu Sweden kujiunga na NATO. Kitisho cha kutanuka kwa uvamizi wa Urusi kutokana na vita vyake nchini Ukraine kilisukuma Sweden na Finland kuomba kujiunga na NATO. Finland ilijiunga na jumuiya hiyo mwezi Aprili mwaka uliopita. Berlin. Viongozi wakuu kutoka Ujerumani na Ufaransa wanataka kuimarisha uvumilivu barani Ulaya pamoja na amani na ushirikiano wa Mashariki ya Kati kwa kuwa na mradi wa pamoja. Kamati ya kupambana na chuki dhidi ya Wayahudi na chuki dhidi ya wageni barani Ulaya na kuimarisha amani na mwingiliano wa kikanda katika Mashariki ya Kati itaongozwa na aliyekuwa waziri kiongozi wa jimbo la North Rhine-Westphalia na mbunge wa bunge la Ujerumani Bundestag Armin Laschet pamoja na Lea Pisa na Joel Herzog waliokuwa katika mradi wa Aladdin wa Ufaransa unaolenga kuimarisha majadiliano kati ya Waislamu na Wayahudi. Laschet na Pisa walitangaza hilo mjini Berlin hapo jana katika maadhimisho ya uhusiano mwema kati ya Ufaransa na Ujerumani. Laschet ni mwenyekiti wa taasisi ya kuimarisha mkataba wa Abraham wa amani na mwingiliano wa kikanda. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka DW Bonn. Mimi ni Amina Abubakar.